Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika chapati ya maji. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, jiandalia ni ajira, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp, kitabu kipya kabisa. Tumeupdate kitabu hiki hapa cha 2023. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa. Hichi kitabu ni kitabu cha sabuni ya magadi na tiba, ila hichi kitabu kina sabuni mbalimbali kama vile za mwani, mkalatusi, liwa na sabuni za aina mbalimbali. Hichi kitabu tumekiupdate pia, ni kitabu kipya. Kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha usindikaji, kina pilipili, viungo, ungalishe, peanut butter na vitu mbalimbali. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, hatua ya kwanza unaweka unga wako kama huo. Mimi nimetumia robo tatu kilo. Wale wa mjini wanatumia sana nusu na robo, ila mimi nimezoea ni robo tatu. Wengi wanaita nusu na robo kilo. Nimetumia robo tatu. Baada ya hapa nilikata kitunguu kimoja, hoho nusu, nikaanza kuchanganya na karoti niligrate. Umeona? Karoti nilitumia moja na nusu, nikaanza kuchanganya kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo unachanganya hivyo. Sunrise inakuletea fursa mbalimbali na wewe uweze kuzifanya na uweze kuamua hapa nifanye kitu gani. Sunrise ndo mwisho wa matatizo ya mjasiriamali. Sauti ya Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Umeona kama hivyo unachanganya hapo, kama hivyo unachanganya vizuri kabisa. Baada ya hapo unakwenda kuweka maji. Ni vitu vingine simple sana ambavyo unaweza ukavifanya na unaweza kutumia nyumbani au kabuni fursa yoyote ambavyo jinsi unaamua kufanya. Maji nilikadiria tu kwa kiwango kile ambacho wewe unakihitaji kiwe au kile kiwango ambacho unahitaji, isiwe nyepesi sana na isiwe mzito sana. Kwa hiyo umeona maji nilikadiria tu nikaanza kuchanganya. Baada ya hapa nikaweka mayai. Umeona nikaweka mayai. Niliweka mayai, niliweka mayai matatu. Kwa hiyo na koroga vizuri ili yaweze kuchanganyika na ule mchanganyiko wangu. Kuweka mayai sio lazima, ni wewe mwenyewe unaamua, au hivyo viungo sio lazima, ni wewe mwenyewe unaamua, ili kunogesha tu pishi lako, ili kunogesha tu chapati zako za maji ziweze kupendeza, hata watu mlaji haweze kuzipenda. Kwa hiyo ni namna vyovyote ambavyo unatakiwa ufanye, ni namna vyovyote ambavyo unaweza kufanya, unaweza kufanya na ikawa. Koroga hapo vizuri kabisa, hakikisha mchanganyiko wako unachanganyika, usiwe mzito sana na usiwe mwepesi sana, unakadiria tu kiasi chake. Umeona kama hivyo. Unaona hapa niliona mwepesi, nikaongeza maji kidogo. Kama hivyo unavyoona hapo, na koroga hivyo, safi kabisa hapo. Tuna madarasa yetu ya WhatsApp, darasa la ubuyu wa Zanzibar, tuna darasa la sabuni za magadi, sabuni za tiba, darasa la ice cream, tuna madarasa ya mapishi pia. Unakoroga yale mayai ambayo nilikwambia mwanzo, ndo haya hapo nimeweka hapo matatu kama unavyoona, unakoroga. Tuna darasa la ice cream na darasa la mapishi ya aina mbalimbali. Nitumie message WhatsApp kwa namba yangu hii hapo inayotembea, au kwenye description kuna link ukibofya na kupeleka WhatsApp moja kwa moja. Niambie Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza kitu fulani, mimi nitakupa mwongozo. Karibu sana Sunrise. Baada ya hapa nikaweka kikaangio changu jikoni. Baada ya hapa nikachota kijiko kiasi, nikaenda kuweka hivyo. Kisha weka, unaanza kusambaza hivyo. Sijaweka mafuta hapo bado. Nimeweka hivyo na sambaza hivyo ili iweze kupata moto. Chini kuna moto hapo. Sijui kaona mbona mwalimu hajaweka moto au hamna. Chini kuna moto na tunasubiria hivi afu ili baadaye tuweze kugeuza. Umeona hapo nikageuza kama hivyo. Umeona? Naisubiria iive vizuri kabisa. Umeona?
Kwa hapo unakuwa ukiona upande umeiva. Hapa ukishageuza upande wa pili ndio unaweka yale mafuta yako. Kama hapa nakwenda kugeuza. Nikishageuza tu ndo naweka mafuta yangu yale. Kwa hiyo ukishageuza upande wa kwanza unaacha tu bila hata mafuta. Ila ukishaweka upande wa pili ndio unaweka mafuta kama hivyo unavyoona. Unaweza usione wakati nageuza kwa sababu nitakuonyesha mwishoni utaona. Kwa sababu ambaye napika ndo ambaye na shoot, unajua. Kwa hiyo hivyo. Nafanya kama hivyo, safi kabisa. Umeona? Nageuza upande wa pili. Naongeza mafuta kidogo, naweka kwenye, unaenda kuweka kwenye sahani yako hivyo. Naenda kupika nyingine hivyo hivyo, zilikuwa nyingi sana sana sana. Umeona? Kwa hiyo ukishageuza unaweka mafuta yako pembeni, unasubiria hivyo. Unaweza ka test recipe ukaja na screenshot. Mwalimu Saranga nimetengeneza chapati za maji hizi hapa, nasi tutakupa shout out sana. Asante sana, asante sana. Kwa hiyo hivyo ndio unavyotakiwa iwe. Kwa baada hapa nakwenda kuweka kwenye bakuli langu. Umeona chapati zetu ni kama hizo unavyoziona hapo. Umeona? Hizo ndo chapati za maji, mzuri sana, fantastic, mzuri sana. Zimetoka nyingi sana kama hizo unavyoziona hapo. Umeona hizo? Ni mzuri sana. Karibu sana kwenye madarasa yetu. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Bye bye.